Mapolisi. Gazeti la Daily Nation lasemaje? Sikia. Raila unveils campaigns dream team. Kuna regions 16 ambazo sasa hii timu ambayo imetengenezwa upande wa Azimio itakuwa inakwenda kuweza kukusanya kura. Kwenye timu ambayo Raila Amolo Odinga akiwa ndio mwania wa uongozi akiwa ndio mwania wa urais kwa tiketi hii ya Azimio la Umoja ama muungano huu, kuna wengi ambao wamewekwa kwenye timu yenyewe. Unaambiwa kuna ministers, kuna governors, kuna MPs ambao wataongoza makundi 16. Haya makundi 16 yatapita pita katika taifa hili kuhakikisha kwamba yanapata kura za kutosha kuweza kumwezesha rais, kuweza kumwezesha kiongozi wa chama cha Azimio Raila Amolo Odinga kuwa rais. Mawaziri wamo humo ndani, magavana wamo humo ndani, wabunge pia. Ni akina nani? Watafanyaje? Watahakikisha wanaleta kura zote nyumbani. Soma taarifa hizo ukurasa 7 gazeti la Daily Nation. Ni makundi 16. Wiper resolves to drag Kalonzo back to Azimio. Taarifa zingine katika ukurasa wa 6 gazeti la Daily Nation ndo hizo. Tumekuwa tukiulizana yamemfika Kalonzo, yamemfika Kalonzo, hayakumfika Kalonzo. Sasa unaambiwa kwamba uongozi wa Wiper pamoja na waandani wake Kalonzo Musyoka anamwambia bana, rudi upande huu wa Azimio, kuna ile dili ambayo ulikuwa umepewa si mbaya, rudi uiangalie kama inakaa vizuri, jiunge nao tena. Wakumbuka Kalonzo alitangaza pia atakuwa rais, lakini alipopewa nafasi upande huu kwa Azimio hakujitokeza wazi, akapinga, akasema hiyo nafasi pia sitaki. You know how you like, I don't want that, I am going this way. Lakini tunaambiwa katika gazeti la Daily Nation kwamba wale warafiki zake na wale ambao wanampa ushauri kisiasa wanamwambia it wasn't a bad deal after all, rudi upande huu, rudi Azimio, kuna nafasi yako inakusubiri. Hayo yote 9 10 ni tutasubiri tuone atachukua uamuzi upi. Ukurasa ni wa 6 Daily Nation. Nitakwenda hadi ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation. Mnakumbuka yale mauaji yalitokea pale Mirema last week, eh? Yule ndugu ambaye aliuawa, yule bwana Samuel Mugota ambaye sasa hivi DCI wamemvumbua tu. DCI wamezidi kumvumbua na kumvumbua. Sasa kuna yule jamaa mmoja ambaye amejitokeza akasema I'm being framed, says Mirema killing suspect. Kuna ndugu Dennis Karani ambaye alijipeleka mwenyewe hadi afisi za DCI hiyo jana, akaenda kaandikisha taarifa, lakini anasema kwamba hakuhusika kwa mauaji ya Samuel Mugota. Yeye anasema kwamba anakuwa framed. Soma taarifa hizo za kuhuzunisha nitakazomalizia nazo katika gazeti hili ni katika ukurasa wa 2 gazeti la Daily Nation. A survivor's tale on horrors of living in violent marriage. Nitarudia. A survivor's tale on horrors of living in violent marriage. Wameangazia eneo hili la Iten. Wameangazia mauaji ya wakimbiaji wetu. Gazeti limeangazia mauaji ya dada zetu ambao wameuawa kwa njia za kutatanisha kule Iten. Inahuzunisha sana. Ukurasa wa 2 na 3 gazeti la Daily Nation linakwenda kwa undani zaidi. Unaambiwa ni ndoa ambazo zinawadhulumu wenzetu. Mwisho wa kwisha unajikuta kwamba uko kwa ndoa ya kudhulumiwa, before you know it umeuawa. The Standard gazeti linasemaje? Yale yale ya Kalonzo niloyataja kule. Kalonzo Camp 6 super deal in Azimio. Kuna uwezekano mkubwa kwamba Kalonzo Musyoka atarudi upande wa Azimio. Katika ukurasa wa 6, 7 na 8 The Standard taarifa hizo wanazichapisha kikamilifu. Nitasalia kwa taarifa za uchaguzi mkuu. Expect no poll violence, Matiang'i tells investors. Katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard, Waziri Matiang'i amewaambia wale wawekezaji, wajasiriamali, wala msiwe na wasiwasi. Wawekezaji wa kibinafsi wanaambiwa na serikali kwamba tuko ngangari, hakutakuwepo na machafuko yoyote, kwa msiogope kutanua biashara zenu, msiogope kuwekeza zaidi. Uchaguzi utakuja wa kitaifa, utafanyika, utapita, serikali itachukua nyingine ambaye ataingia katika afisi hiyo atakuwa rais. Lakini nyinyi kama wafanyabiashara, nyinyi kama wawekezaji, wala msiwe na wasiwasi, hakutakuwepo na machafuko. Waziri amezungumza. Amezungumza nao kina nani? Wawekezaji wa kibinafsi, private investors. Nitakwenda katika gazeti hili hili la The Standard ukurasa wa 12. Ukurasa wa 12. Masaibu Ya Mama Tabitha yule wa Keroche anamwandama tena. Unakumbuka aliruhusiwa kwamba eti atawania useneta kule Nakuru. Sasa kuna mmoja ambaye amejitokeza na amekwenda ameanzisha kesi mahakamani, anasema Bi Tabitha hafai kuwania useneta. Anaitwa Tabitha Karanja ambaye tunamjua kama Tabitha Karanja ama ukipenda Tabitha wa Keroche. Watu wengi tunamuita Tabitha wa Keroche. Sasa kuna masaibu ambayo tena yanamwandama. Amejitokeza mtu mmoja na amekwenda mahakamani, amesema kwa Bi Tabitha hafai kuwania useneta Nakuru kwa yale yale aliyokuwa yakimfika yale ati ya kutolipa ushuru. Ukurasa ni wa 12. Tutasubiri tuone itakuwaje. Nikimalizia gazeti la The Standard, sikia. IEBC pia imezungumza. Kuna 40 independent presidential aspirants, kuna 14 political party presidential aspirant, kuna 1 coalition presidential aspirant. Kwa hiyo wote ambao wanawania urais ama wanatafuta nafasi ya urais katika taifa hili ni 55. Lakini kuna 11 ambao wametimuliwa. Wakumbuka? Wamesalia 55. 11 wametimuliwa. Sijui kama wengine wataendelea kutimuliwa. Wale waliotimuliwa walifanya kosa lipi? Hawakupeana wagombea wenza. Muda wa kupeana wagombea wenza ulipita. Wao hawakuwa wamewasilisha wagombea wenza wao. Wakaambiwa na IEBC, nyinyi sasa hamko serious. Kalonzo mbioni kurudi Azimio, ndo gazeti la Taifa Leo, sio maneno yangu, ni Taifa Leo. Kalonzo mbioni kurudi Azimio. Utamu wa Taifa Leo siku nyingi ninakujuza kwamba ni dondoo. Twende katika ukurasa wa 9 jamani. Polo akiri mke wake humpa mirapuo ya kila mara kama ngoma. Sipendi kwa kweli hizi taarifa, sizipendi. Polo akiri mke wake humpa mirapuo ya kila mara kama ngoma. Huyu jamaa amekuja kuketi na wanaume wenzie, amewambia mimi mke wangu hunipiga sana. Mimi mke wangu hunipiga, sio siri, mke wangu hunipiga. Sipendi, sipendi. Haipendezi hata kidogo. Usimpige mme wako. Mtoto wa kike usimpige mme wako, hata we mtoto wa kiume pia usimpige mke wako. Lakini hebu angalia mtoto wa kiume, wa kike unampiga baba watoto, watoto wanaangalia, wanaona unapiga dadi. Na unajua sisi watoto hujua dadi ndo the strongest man on earth. Watoto huwa tunajua security yetu yote iko na dadi. Dadi akiwa nyumbani unalala usingizi. Usalama upo. Sasa leo watoto wanaona mam